We mzee, umekanyaga pabaya. Hichi kiherehere ulicho nacho kitakuponza, tutakufinya hutaamini.
Kwa umri wako huo unadhani unaweza kunitisha kweli? Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Yaani wewe ni kinda tu ndo unajifunza kutembea.
Oh, naona unadharau si haba, ila tutakupa funzo, utajuta kuzaliwa.
Bora mimi nitajuta kuzaliwa, ila wewe utajuta kuja hapa kwangu. Pimbi wewe.
Una lipi la kunitisha we mzee usiye na haya? Wadhani kumrudisha Jamali duniani ndiyo kwa mfalme? Muda sio mrefu utatamani ardhi pasuke uingie, mwehu wewe. Mzee, hivi vidawa vyako ulivyotega hapa haviniwezi. Mimi ndo kalalange zee la kukalanga.
Zee la kukalanga, potea nikuone.
Mzee, naomba nisamee, nimfanya kutumwa, sitarudi tena hapa kwako.
Ala, sio wewe ulikuwa unajishaua muda sio mrefu, imekuwaje tena?
Mzee wangu, niachie tu niende, nistiri mwenzio.
Fikisha ujumbe kwa huyo mkuu wako, mwambie disco limeingia Masai. Toka hapa pimbi wewe.
Maua rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Kumbe ile siku ulikuwa sahihi ukimzungumzia Jamali.
Wala usijali Sadia, ila nilikutana na dadako Msinune. We, alinitishia mno.
Huyo dada naye hana dogo. Ile usiwe na wasi Maua, nitaongea naye atatulia.
Heri hivyo uongee naye, maana we nishaogopa mimi mwenzio.
Wala usiogope, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shosti, haya nipe za ndani.
Basi nilikutana na Jamali. Jamani amekuwa mzuri zaidi. Nilidhani nimempoteza kipenzi changu.
Sadia, mlikutana wapi? Na una uhakika ni yeye?
Tulikutana njiani Maua, na pia nilihakikisha ndiyo ni yeye.
Nilikwambia yupo hai, huku niamini.
Ulikuwa sahihi Maua, nimekuamini.
Sawa Sadia. Na pia wajua Mira amerudi? Nilikutana naye njiani, hata sijui nifanyeje. Nahisi bado nampenda.
We shosti, kazi unayo. Na Zube je?
Ndio hapo sasa shosti, nahisi kukorogeka.
Shosti, wewe fuata moyo wako unavyosema.
Ni mtihani huu jameni.
Maua rafiki yangu, maamuzi unayo mwenyewe, wala usijipe stress. Kwanza nyanyuka, tusije tukakosa mshakiki.
Sawa Sadia, nitajua cha kufanya.
Mie mwenzenu siawezi, ni bora uyashuhudie kwa mwenzio ama kwa video. Usione mtu analiaga ukadhani ni utoto.
Usiwe na wasiwasi sana. Sawa Jamal?
Sawa, acha niendelee kumtafuta.
Jamal, kabla uondoke ningependa kukuuliza swali.
Sawa, nakusikiza.
Yule mzee ulikuwa kwake ni nani?
Mimi hata simjui, nilishangaa kujipata kwake.
Basi kama hujui, yule mzee ni mchawi na anataka kukula nyama.
Alitaka kunila nyama? Mbona yeye alisema wachawi ndio waliotaka kunila?
Alikudanganya ndio ili usimshuku. Na isitoshe, huenda yeye ndo amemteka kaka yako Jay.
Kile unasema huenda ni kweli, maana nilijipata kwake nikiwa nimepakwa unga mwili mzima, na pia akaniambia je, ameenda kuniletea nguo. Ila cha kushangaza ni kwamba sijawahi muona kaka yangu mpaka leo hii.
Habari ndiyo hiyo.
Zube, nimerudi sasa. Naomba cheza mbali na Maua kwa usalama wako.
Amiri, hivyo ni vitu vya baridi. Alafu nakushangaa sana. Hivyo nadhani Maua ni mdoli au kibonzo cha Masudi Kipanya? Yaani uondoke muda wote huo kisha utarajie kumpata vile vile ulivyomwacha, eh? Dunia ina mambo sana.
Zube, unajinadi mno kwa maneno, ila usije ukanilaumu baadaye.
Amir, umeshachelewa. Nilishamchumbia Maua kitambo sana.
Hiyo itakula kwako Zube, maana mwenye mji nimerudi na nimekuja kupigania chochote kile kilichokuwa changu.
Sawa Amir, naona umejiandaa vilivyo. Ila usahau kuwa ulicho nacho wewe, hata mimi vile vile ninacho. Kwa hiyo kama noma, acha iwe noma mzee.
Eti pia wewe sasa unajifanya mwanaume. Zube, njoo vizuri, maana ukija vibaya kitakuramba.
Acha kinirambe Amir, ila kumwacha Maua sahau.
Sitabishana na wewe Zube. Nadhani itakuwa bora nikiongea kwa vitendo.
Na kuhurumia sana Amir, maana hiki unachotaka kuanzisha kitakutokea puani.
Zube, wewe unajua Maua alikuwa mpenzi wangu na wala hatukukosana. Sasa ni kipi uelewi hapo?
Amir, nalijua hilo. Ila wewe uliondoka ukamwacha peke yake, ulitarajia nini sasa?
Zube, kuondoka kwangu isiwe sababu ya wewe kumchukua mpenzi wangu na kuselelea naye. Sasa nimerudi na nitafanya vyote arudi kwangu.
Sawa Amir, fanya uwezavyo.
Msinune, nimejaribu kadri ya uwezo wangu lakini bado tu hataki.
Mwanaloma, wala usijali, hilo ni jambo dogo sana kwangu.
Nitafurahi sana endapo atakubali.
Baada ya mimi ndiyo kafata yeye, wala usihofu, nitalishughulikia hili jambo, hawezi kataa.
Nakuaminia Msinune, wewe ndiyo jike la simba, najua atanyooka tu.
Aha, nitamshawishi vilivyo, usiwe na shaka, ngoma ni yako.
Yaani wewe nakupendea hapo tu shemu wangu wa nguvu. Hulazi damu kabisa.
Nilaze damu ili iweje? Mimi ndiyo Msinune, ukisikia mwingine jua anatafuta kiki.
Shemu unanikosha sana, hawajui hapo ndiyo mwisho wa reli.
Na bado basi wataisoma namba.
Shua sana shemu wangu, wala sikupingi kabisa.
Sasa wewe nitafute kesho, nitakupa jibu lako.
Nashukuru sana Msinune, Tutaonana kesho.
Sawa, karibu tena.
Mufti rafiki yangu, nimeamua kuachana na hii kazi ya kukaba watu kabisa.
Eti wasemaje Golola? Kwani kimekukuta nini mpaka ukafikia maamuzi kama hayo? Ama umekutana na Israeli wewe?
Nimeamua tu mwenyewe niwe na mwanzo mpya kwenye maisha yangu. Nataka kuwa huru pia mimi.
Mashallah, mbona hilo ni jambo zuri sana Golola. Nimefurahi kusikia hivyo.
Mufti, nimefanya mabaya mengi mno, ila sasa hii nimezaliwa upya. Sitaki tena kuwa muhuni.
Mzee la kugomoa ameamua kuokoka. Mvua ya mawe itanyesha leo. Aliyekushauri hajakosea kabisa.
Haya ni maamuzi yangu binafsi, wala sijashauriwa na mtu yoyote yule.
Sawa Golola, Allah akuongoze katika safari yako mpya ya maisha.
Asante sana Mufti.
Oa mganga, kuna jamaa alinizoza kiselule changu. Nataka tumfanyie.
Kijana, eti alikufanyia nini?
Aliniibia simu yangu, nataka tumroge mganga.
Kijana, unamjua jina huyo jamaa?
Ndiyo namjua, anaitwa Golola. Kama vipi mganga, mdunge uchizi akote makombo kwa majani.
Sawa kijana, ila gharama yake utaiweza?
Ndiyo mganga, kwani shingapi?
Hiyo itakuwa 5,000.
Do, we mganga vipi? 5,000 nzima? Unawiwa nini? Kiselule chenyewe nimenunua bango mbili, alafu nitoe 5,000? Acha miayusho we mganga.
Kijana, unataka kunikosea heshima kilingeni kwangu. Tunga kauli zako.
Sio hivyo mganga, ila 5,000 ni nyingi mno.
Kama una basi siwezi kukusaidia.
Acha nijiondoe, nitajua mwenyewe cha kufanya.
Kalalange, tupe taarifa kuhusu yule mzee.
Yule mzee wala hana lolote, kumbe ni mtu mzima hovyo tu. Mkuu ameniona tu hivi akatatarika kidogo, ajiingize kwenye sufuria la makoko.
Mimi nilijua ni mambo tu alizokuwa nazo, wala hana lolote. Sasa basi, acha tumuonyeshe sisi ni akina nani.
Ila mkuu, saa hii ni zamu ya Msinune, naye aende kwa yule mzee akamchokonoe.
We Kalalange wewe, si ulikuwa wawasha sana, mbona nataka niende mimi tena? Mkuu alikupa jukumu, hivyo basi pambana na hali yako.
Kalalange, kama umetuhakikisha yule mzee hana lolote, basi sioni haja Msinune kwenda huko. Wewe mfuatilizie tu, sisi tutamalizia. Umenielewa?
Lakini mkuu, mimi sijihisi vizuri, naumwa. Wacha Msinune naye aende.
Mkuu, mimi nadhani Kalalange anaficha kitu. Haiwezekani mara moja hii tayari eti amekuwa mgonjwa.
Mwanchama, mumeanza mchezo ambao siupendi kabisa.
Lakini mkuu, ni kweli mimi sijihisi vizuri.
Sawa Kalalange, nimekusikia, nitajua cha kufanya. Acha sasa tuendelee na majukumu mengine. Mmenipata?
Ndio mkuu.